Sasa katika ule umaarufu watu wakazoea kuita kile kisiwa cha Changu, lakini katika pronunciation ndio inakuja tena baadaye inakuja Changuu.
Okay. Changu.
Tumeelewana? Hiyo ni jina la mwanzo. Lakini jina la pili kisiwa hichi ni kisiwa cha Makobe, kwa sababu kuna wale Makobe wale tutakwenda kuwaona baadaye wengi sana, na Makobe hawa kihistoria walitokea Seychelles, wameletwa hapa kama ni zawadi kwa mfalme wa hapa, kama ni zawadi. Kwa hivyo tunasema hawa Makobe vile vile ni historia ambayo inaonyesha diplomasia, mahusiano baina ya Zanzibar na madola mengine kwa wakati ule. Lakini pia kisiwa hichi kinaitwa kisiwa cha wafungwa, kwa maana Prison Island, kisiwa cha wafungwa. Na kwa nini kikaitwa kisiwa cha wafungwa? Kwa sababu lilijengwa gereza rasmi kwa ajili ya kuwaweka kizuizini au kifungoni kwa wale watu ambao walipatwa na hatia ya makosa mbalimbali, ambayo ndio hilo tutakwenda kuliona. Na gereza hili lilijengwa baada ya kisiwa hichi kununuliwa kutoka kwa Waarabu waliokuwa wakimiliki na Mwingereza ambaye anaitwa Lord Matthew, Lord William Matthew, jina lake Lord William Matthew, ambaye huyu Lord William Matthew ndio aliyoanzisha ujenzi wa lile gereza. Ni Waingereza ambao baada ya kuanza utawala wao rasmi, ambao utawala ulianza 1890 hapa Zanzibar Waingereza, lakini kuna kile kipindi cha kutengeneza ule miundombinu ya kiutawala mpaka mwaka 1913 ndipo hasa serikali ya kikoloni rasmi ikaanzishwa. Kwa hivyo gereza hilo limejengwa kuanzia kipindi hicho, na lengo ilikuwa ni kuhamisha matumizi ya gereza ya Ngome Kongwe, kwa sababu Ngome Kongwe ndio gereza la mwanzo kabisa ni eneo la mwanzo kutumika kama kifungo kwa wale watu ambao walifanya makosa. Lakini ikaonekana pale eneo la mjini pale sasa lazima kutafuta eneo la nje ya mji kwa ajili ya shughuli hizo, ndio akaamua kutaka kujenga huku, na baadaye pia na huku wakakairisha, wakaamua kujenga Kiinua Miguu. Tumeelewana? Kwa hivyo Lord Matthew huyu baada ya kununua kisiwa na akajenga lile gereza, na pia akajenga hili hapa bungalow. Hili ni bungalow, kwa maana ni jengo mojawapo kwa ajili ya kuja watu wakarelax, kupumzika. Unatoka pale kama unavyoona pale Forodhani, unaondoka pale na boti yako, unakuja zako hapa mchana, unashinda kutwa nzima na pengine na marafiki na huduma nyingine zote, unakaa mpaka jioni unarudi. Hiyo ndio lengo, haikuwa kwa ajili ya kulala. Kwa hivyo hili ni bungalow ambalo lilijengwa na yeye Lord Matthew. Lakini baada ya kuondoka hao Waingereza, hili jengo liliendelea kutumiwa sana na masultani. Na miongoni mwa sultani ambaye alikuwa akipenda sana kuja hapa alikuwa ni Sultan Khalifa bin Harub. Alikuwa anapendelea sana kutembelea visiwa hivi. Sasa huwa alikuwa anakuja hapa na boti yake maalumu ilikuweko hiyo ambayo ni ya kifalme, iko mpaka leo hiyo boti ambayo hiyo ndio inamleta hapa, na anakuja akipumzika na marafiki zake na familia yake. Kwa hivyo hili liendelea kutumika hili mpaka kwenye miaka 60 walikuwa wakilitumia sasa wafalme.
Huyo mfalme wa Kiarabu samahani, anaitwa nani?
Lakini Khalifa bin Harub alilitumia sana Khalifa bin Harub. Lakini pia kisiwa hichi kikapata jina la kisiwa cha Karantini, kisiwa cha Karantini, Karantini Island. Na imeitwa Karantini Island kwa sababu pia kilitumika kama kisiwa cha kuwaweka wagonjwa wenye maradhi ya kuambukiza ili wasiambukize watu kule mjini. Na miongoni mwa maradhi hayo wakati ule yalikuja juu kwa sana ilikuwa ni maradhi ya homa ya manjano. Hiki ni kisiwa ambacho kilikuwa kinatumika kuwaweka watu wenye maradhi ya kuambukiza Afrika Mashariki yote wanaopata maradhi hayo Kenya, Uganda na Tanzania bara. Eneo lolote kwa chini ya utawala mtawala mmoja tu wakati fulani, Waingereza baada ya kuondoka Ujerumani, Tanzania bara. Kwa hivyo wakabaki eneo lote la Waingereza. Kwa hivyo Waingereza walikiweka kisiwa hichi kama ni sehemu ya kuhifadhia watu wenye maradhi ya kuambukiza. Kwa hivyo kikawa kinajulikana kama Karantini Island. Na kwa matumizi hayo kulijengwa majengo ambayo hapo mara nyingi huko hawafiki wageni. Mara nyingi kama hivyo kuna kazi maalum unaweza mkenda, lakini liko huko mwisho wa kisiwa huko yako majengo karibu matatu kule, ambayo hayo ndio walikuwa wakilala hao wagonjwa. Na kule ukienda pia unakuta hata makaburi Ya baadhi yao of course walifariki huku huku. Kwa hivyo hata makaburi unaweza kukuta machache kule katika eneo lile lenye nyumba hizo za karantini ziko kule ndani mpaka sasa hivi ziko. Sasa hivi wanazitumia hawa staff hapo sasa hivi. Tumeelewana? Kwa hivyo kisiwa hichi pia ukisoma historia, kisiwa hiki ndicho kisiwa ambacho yalichukuliwa mawe mengi sana kwa majahazi kupelekwa Tanzania bara, Dar es Salaam, wakati wa ujenzi wa mji wa Dar es Salaam. Kwa sababu mji huu wa Dar es Salaam hasa ulijengwa na sultani wa pili wa Zanzibar ambaye alikuwa akiitwa huyo Khalifa bin Harubu. Yeye ndio alojenga, no, sultani wa not Khalifa, ni Majidi bin Saidi ambaye huyu ni mrithi wa Sultani Said Saidi wa mwanzo. Alijenga mji ule mwaka 1861. Kwa hivyo asili ya mji ule hasa Dar es Salaam umeanza 1861. Na ndio sababu ya kuita Dar es Salaam. Hilo ni neno la Kiarabu, Bandari Salaam. Kwa maana bandari salama. Ni eneo ile kama unavyoona ile bandari yake iko vizuri, imeingia kama ghuba, manake imeingia ndani ambako kule kuna usalama mkubwa sana kwa wale pirates, wale maharamia wanaopita na nini, wale kule kuna usalama, kuna utulivu kwa sababu ni ndani. Upepo vile vile haufiki ndani kule. Tumeelewana? Kwa hivyo akaita Bandari Salaam, akajenga majengo yake yeye, na baadaye hata masultani watatu Barghash naye akajenga majengo pale pale. Tumeelewana? Kwa hivyo mji wa Dar es Salaam ukatoka jina la Mzizima ukaitwa mji wa Dar es Salaam kuanzia hapo 1861. Kwa hivyo kisiwa hichi ni kisiwa chenye historia kubwa sana na kina kumbukumbu nyingi sana ndani yake. Sawa? Una swali lolote?
Yani wakati inatumika gereza, lakini na pia harakati hizi za tuseme za kiutalii bila shaka manake, lakini kama kwa sababu si wanakuja kwa burudani zaidi, kwa hiyo zilikuwa zinakwenda sambamba mpaka ehe,
Haiko hadi wakati ule. Burudani. Swala zuri sana. Hilo ni swala zuri sana. Nilizungumza. Lakini ukweli ni kwamba hili gereza halikutumika. Halikutumika.
yeah.
Yaani lilijengwa kwa miundo mbinu ya kigereza, kwa sababu kabla kujenga hili gereza, hichi kisiwa kilikuwa kinamilikiwa na Waarabu. Na Waarabu walikuwa wakimiliki, walikuwa wakitumia kisiwa hichi kama ni kifungo vile vile. Sawa, kwa hivyo hii dhana ya jela ilikuwepo kabla hata kujenga hili gereza. Kwa sababu hawa Waarabu ni wale waliokuwa wakimiliki mashamba huko kwenye kisiwa kikubwa huko. Mashamba mikarafuu, minazi, wakamiliki na watumwa wengi. Sasa katika makundi ya watumwa waliokuwa nao, mara nyingine inatokezea wengine wanafanya resist kidogo, wanafanya resistance kidogo, wanaleta ubishi, anawachukua anawaleta hapa kama ni kizuizini, yani kama detention hapa, anabakia hapa detention hapa kwa muda ambao anataka mwenyewe, baadaye baada ya kupata adabu anachukua anarudisha. Kwa hivyo ilikuwa anawafunga kwa ufupi wake. Sasa alikuwa kutumia lile jengo lile. Sasa alipokuja huyu Methu, lile jengo akaliimarisha yeye kufanya gereza rasmi, sasa ndio akalifanya gereza. Tumeelewana? Kwa hivyo lakini alipokusha ulijenga, ikaonekana kuchukua watumwa nini wafungwa kule, kuleta huku na kurudi na usimamizi itakuwa ni usumbufu, ndio akaamua wajenge kule kwenye miaka 1920. Utakuta hakuna tofauti sana hapo kuanzia 1913 ilipoanza ile serikali rasmi ya Kiingereza na mpaka hapo ilipojengwa kule, kwa sio muda mrefu sana.
Jengo la Kilimani.
Ile kule Kilimani 1920. Vitabu vingi wanasema 1920 ndio ilipoanza majengo yote yale mpaka kule nani kule juu kule Ziwani na yale pale kwenye 1920.
Gereza hili na magereza ya kawaida ambayo yanatumika sasa hivi, lipi alilojengwa mwanzo?
Hili hapa, hili ndio la mwanzo.
Hili. Lakini swali langu jingine, hili kajenga nani? Gereza hili alolijenga hasa nani?
Aloje, kwa maana mmiliki wa jengo ni Waingereza, Waingereza.
Kwamba mmiliki, kwamba mimi naunda hili. Na zile gereza zile kule zinazotumika kajenga nani?
Zote Waingereza. Zote Waingereza. Magereza yote, kwa sababu hapa mtawala wa hapa wa Zanzibar ni watawala wawili. Ni Waarabu kwa maana wa Omani, masultani na Waingereza. Hawakuwa ikuta wengine wa nyuma kwa Wareno au hawakuwa na wale waliondoka zamani.
Kuambiwa katika historia baada ya kufuatilia ule mnara kule wa Kinumoshi, tukaambiwa kwamba gereza la Kinumoshi pamoja na nusu yake la Kilimani ambalo linalotumika sasa hivi walijenga Wajerumani, lakini pia nikapewa ramani kwamba ukitaka kujua ujenzi wa Ujerumani majiko yake yanatoa kama mnara juu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimeangalia nyumba za Kinumoshi, lakini pia nimeziangalia baadhi ya makao makuu pale Kilimani, zipo zenye ujenzi hivyo, ndio maana nikataka kujua zile kajenga nani, hizi kajenga nani.
Sawa sawa. Haya, sasa umo katika remote area baadhi yao, basi utakuta zile zenye majiko hayo wanatoa hiyo bomba ile wana kama chimney ambayo inatoa hiyo. Ni ujenzi Waingereza wamejenga, ni Waingereza.
Sawa,
Na Wajerumani hawezi kujenga Zanzibar kwa sababu historia inasema kwa duniani Waingereza na Jerumani maadui wakubwa sana enzi za huko nyuma, sawa.
ndio. Sawa
Wao ndio waliosababisha vita vya kwanza vya dunia na vya pili, na Waingereza ndio waliowafukuza Wajerumani wapi? Tanganyika, ndio waliowafukuza mwaka 1914 vile vita vile 1914 mpaka 19, Waingereza ndio waliowafukuza nani? Wajerumani.
sawa.
Na Waingereza na Wajerumani walipigana kwenye ardhi hiyo hapo kwenye bandari ile pale. Walipigana Waingereza physical, sio maneno, walipigana vita na Waingereza wakazamishwa meli yao, manuari ya kivita ilizamishwa hapo bandari ya Zanzibar na Wajerumani waliotoka Tanganyika wafuata Waingereza. Ndio vile ukisikia kisiwa hicho hapo kinaitwa nini? Kisiwa cha makaburi. Miongoni mwa makaburi yaliyokuwemo mle ni makaburi ya watu 24 waliozikwa wa tukio la mashambulizi ya Wajerumani katika vita vya kwanza vya dunia, ambapo hapa Zanzibar ilipiganwa tarehe 20 mwezi wa 9 1914.
Magereza
Yani kule vita vimeanza duniani kule, vimeanza mwezi mmoja tu baada ya kuanza, basi vimepigana hapa Zanzibar.
ndio kisiwa kile
Wajerumani na Waingereza walipigana hapa. Baada ya mwezi mmoja tu kuanza kule Ulaya, basi walipigana hapa tarehe 20 mwezi wa 9 1914, siku ya Jumapili.
Ulaya.
Ukipata kwa zamani wakikuhadithia kitu wanakuambia mzinga Jumapili, ndio vita hivyo.
Limekuwaje gereza kwenye kisiwa na nini na nini. Mimi nimesoma makala moja inasema kipindi cha nyuma kabisa watawala wa dunia walikuwa wanatumia visiwa kama majela.
Visiwa kwa detention, ndio detention hapo.
Yaani unaamini kabisa kwamba ukiwa kwenye kisiwa wewe huwezi kukimbia north, huwezi kukimbia south.
Ukimbii hata Afrika Kusini, hata Afrika Kusini ndani.
Ehe, ndo ilikuwa linakuja swali langu, manake hapa walikuwa hata naweza kusema wako huru kwa sababu wanakuachia huwezi kukimbia.
Humu huwezi kugongolea.
Oh, okay.
Yes, ndo nilinoti nikakusikiliza na nikasema
Kwa sababu hata Mandela alikuwa kisiwani kule Afrika Kusini, wana jela lao kubwa sana huko, ambako ndo hata Mandela alikufungiwa.
Napaita Cape Town.
Kwa sababu
Kwa hiyo hii haijafanywa modification yoyote.
haya yote ni asili, hayo yote ni asili.
Tangu miaka hiyo.
Na limejengwa kwenye miaka 1800 hili ni 1800 mwisho mwisho wa 90 90.
1800. Ndio mama yangu sikashazaliwa.
Sasa hili bado liko hivi na lilitumika na watu tofauti, lakini lengo ni kwa ajili ya bungalow. Tangu mwenye anajenga ni bungalow. Bungalow kwa ajili ya starehe, mwenye anakuja ana enjoy hapa.
Beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar. Beautiful island of Africa. Everybody's getting ready.
Come across the sea.
Now is the time to sing and dance. Ooh, open your heart to let your spirit free. You can hear the marimba band playing sweet, sweet